Alexander TV for professional update.
Kwa hiyo ni muona mwalo suliano tote kenene tungulile alamu a ndugu yetu wanaotushika.
Maisha yangu baba, mtoto mpendwa huyu baba yangu.
Haya, karibu.
Mbucha ma baba nobuchi bwa mana beni baba wane.
Risala fupi.
Uchi bwa mana beni baba baba.
Marehemu alikuwa anaitwa
Papa nesimo papa. Papa unosimo baba wane baba baba baba. Mikosi beni no baba wane no.
kwa jina Kabika Chamchamu Lulela wa jamaa ya Basimwenda wa Shinkobe nyumba ya Lulela.
Kabika chamu chamu baba yangu baba baba baba. Baba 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 baba.
Alizaliwa mnamo mwaka 1954.
Baba waya kyochi oli baba wane baba mikosi beni no baba wane baba
Ameishi miaka 69. Katika Kiswahili cha pale nyumbani ni miaka 69. Eneo alilozaliwa ni Kizozi Groupement ya Basikalangwa Notabilite ya Ekela.
baba wane tochilonde baba wane male mayonji waya kyochi ole baba wane baba wane mikosi benye na chopata baba wane wane lo metana bora kuitete baba utocha ibi
Maisha ya ndoa. Alioa mke mmoja anayeitwa Ningejua Shabani wa jamaa ya Babungwe Bashi Mabelwa.
baba wane lo metana bora baba wane wachata baba wane.
Baba ya marehemu Chamchamu Ishiluwango Lulela. Mama ya marehemu Mwashite Namate, mtoto wa jamaa ya Bashilo Unga.
Baba wane lumetana bola baba wane nuya ule baba baba wane lumetana bola nsi baba wane nuya ule nze wane baba ule yobi no baba wane baba toli yobi baba wane ni yobi mwana wa bele baba baba wane baba
Watoto waliofanikiwa kuwapata siku zake za uhai marehemu. Watoto ni 10, wa kiume 5, wa kike 5. Wajukuu 36, Kiswahili Tanzania 36, wanaume 22, wanawake 14, vijukuu 7, wanaume 2, wanawake 5.
baba nile mwana wa bele baba wachika ole baba wane ni oto baba waishimia baba wane na chulombela ebo baba wane baba wane na chulombela ebo beno washinjika nicho ita eno kambe baba wane baba yangu baba baba mpendwa nae nobochi bwa maine busufu bwana ya maana se nanchuba ino luchuku bochi bwa sato baba wane mumbo chambo chosi ulila mauju no sulu chukwata malasa to bile ine baba watango mwana tango anjise amanya ole sawa ngine bibo baba wane
Elimu, alipata tu elimu ya msingi, alikuwa anajua kusoma na kuandika. Kazi, alikuwa mkulima na mfanyabiashara. Magonjwa, marehemu ameumwa kwa muda mrefu.
atango ise ya baba wane atango ise ya baba ino tabile baba wane
Hatutataja orodha ya kutosha ya magonjwa, kwa maana mwanadamu anapokuwa na anaishi matatizo ni mengi.
baba wane baba mana mangoni hapo tena tena baba wane ni lobe mwana mpendwa baba ine nuya ule ine nuya ule ile mpendwa wa tata ine nuya ule
Kwa wale wanaoenda kwa dini wanajua maisha yamejaa dhiki na tabu, ni kadhaa: presha, ganzi, mwisho ikampelekea kupatwa na mauti Alhamisi mida ya saa 1 jioni kwenye kituo cha afya cha Red Cross kilichopo kati ya G1 na Kade hapa Nyarugusu.
baba ni mpendwa wa baba wane wajikabile baba baba mabuchi maine mambo chema tatambo.
Atakuwa mtu wa kulewa na wanawake, mwisho wake anapata magonjwa ya kuambukiza. Lakini ukijua kutumia wakati wako vizuri, naamini Bwana atakusaidia. Kwa hiyo wakati ulio nao ni wakati wa wewe kujua yaliyo mapenzi ya Mungu. Kwa nini wewe umezaliwa? Na kama umezaliwa, umezaliwa kwa sababu gani? Bwana Yesu asifiwe. Elewa kwa sababu gani umezaliwa. Na wengi kwa nini hawafiki kama unavyofika wewe? Leo mzee wetu amekufa na miaka 69, lakini kuna wengine wanakufa na miaka 3, wengine wanakufa na miaka 10. Sasa wewe mpaka leo bado unaishi. Je, unajua muda wako Mungu amekutuma kwa sababu ufanye nini? Angalia jinsi unavyoendelea kuishi. Usiwe mjinga, usiwe mpumbavu wa kupoteza wakati, wa kupoteza wakati, kwa sababu wakati ulio nao, Ayubu anasema hivi, muda unaokaa ni mchache. Zaburi ya 90 mstari wa 12 inasema hivi, Bwana tufundishe kujua siku zetu ili tupate hekima. Unajua umebaki na siku ngapi? Hiyo Zaburi ya 90 mstari wake wa 6 ukienda mpaka 10 inasema siku za mwanadamu, siku moja ya Mungu ni kama miaka 1000 ya mwanadamu. Sasa elewa, wewe una miaka 30, Haujafika hata saa ya Mungu. Kwa hiyo lazima uchunguze siku zako ili ujipatie hekima. Bwana atubariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Alexander TV for professional update.